Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuwa ametoa ushauri bwana kwa AUNTEZEKIEL kwamba AUNTEZEKIEL bwana inabidi aachane na Kusa kwa sababu Kusa mwisho wa siku atakuja amuingize pabaya.
Tamuua
Ameanza kupata tu visho viwili vitatu hivi tayari michepuko imekuwa ni mengi.
wadada wa kutosha.
Vipi akiwa star sasa jina lake likawa ni kubwa hapa Tanzania? Kwa sababu asili inavyoonekana ni kwamba Kusa anatumia sana jina la AUNTEZEKIEL kupushi kazi zake.
AUNTEZEKIEL kupush kazi. Sawa.
Sasa maana yake kama ataenda hivyo, maana yake ni bora AUNTEZEKIEL akachukua hatua bado mapema kabla hajawa na ustaa mkubwa wa kusema kwamba hata yani kwamba kuna ile stage ambayo inafika unashindwa kumcontrol mtu.
Kwa kama gani?
Yani maana yake hata kama tuachane haina shida.
Okay. Kama umeamua fresh.
Kwa sababu anajua ustaa ambao yuko nao hawezi tena kurudi nyuma.
Siwezi asiwe nishakuwa mtu mkubwa. Masimu anaingia, tufanye collab mwanangu. Kuna simu tokea Rwanda hapa naambia tufanye collab, yani kwa sababu pesa ipo.
Kwa AUNTEZEKIEL bwana amepewa ushauri na Mange Kimambi kwamba bwana AUNTEZEKIEL, chukua ushauri wangu. Hapa kwa Kusa utakuja kulia vibaya mno shogangu. Chukua ushauri bado mapema.
Okay.
Kama visho vichache tu kashaanza heka heka, vipi siku akipata mashow mengi makubwa?
Itakuwaje?
Asa kwamba huyu anatumia anakutumia wewe kukuza career yake tu. Anasema shoga yangu, twenzetu nursing home kwa vibabu. Kule ni full kupendwa, no stress. La sivyo itabidi uanze kumfuata kwenye show zake huko mikoani. Kwa eji zetu hizi kuanza kukesha klabu tuta break hip bure. Na sijui hata kama kuna hip replacement hapo Bongo.
Sawa.
Anasema kwamba basi leo Ruby atacheka mpaka atajamba jinsi alivyo na gubu yule dada.
Kwa nataka waachane yani acha.
Chane.
Kwani asiwashauri watafute namna ya kusolve matatizo liishe ili namwambie bana mbona niache. Kwa nataka tu kwa sababu unajua AUNTEZEKIEL yeye unakuta kashafika pale, asiwe atamani tena kuachana naye. Alafu amwache atampata wapi mwingine.
Uyasa kwamba tuko busy, tuko busy na Urusi na Ukraine. Anasema kwamba na tunataka tujue pia tunampataje Sonia wetu.
Okay.
Mwingine kwamba Mange Kimambi nakupenda hadi nakupenda tena jamani. Anasema kama kuna ambaye hayupo kwenye app aisee, anakosa vingi mno, maana story ni balaa kule. Anasema kwamba nikilala nikiamka nawaza app tu mimi.
Anakuwa anaenda kuchungulia kuna nini kime happen. Mange ameshapata wateja sasa hivi wa kudumu yani. Afu hela zinaingia tu yani kila siku mtu anatuma zinding fresh.
Sasa kwamba Singida wote mikono juu, kwa sababu kwamba mapenzi na vijana ni pasua kichwa.
Kuda tena kijana. Alafu umri umeenda.
Huyu hapa anasema Singida wote mikono juu. Unajua kale kadada
Ka Singida, Katanga kanishi Singida.
nikatanga ila kanaishi. Alafu pia nasikia Singida mwanangu pale pia kuna mapenzi. Pata Msingida mmoja hivi ukatulia naye.
Na Singida. Wale hamna wale. Singida. Nimeishi na mtoto mmoja Singida, hamna kitu pale.
Yasa kwamba tena huu ni moto mwingine. Moto wa Singida akae pembeni kabisa AUNTEZEKIEL, hatuachagi kitu. Ni moto mwanangu pale inaonekana.
Yaani hawachi kitu kwa kufilisi au
Yaani ukiamua sijui maana yake sasa.
hawachi kitu ndani, yani maana ukitoka tu kwenda kazini ukuta ndani hamna kitu. Pamekauka.
Hapa sasa mapenzi na vitoto vidogo ni pasua kichwa.
Sasa Kusa sio mtoto mdogo. Sema ni kwamba yani unajua ile sometimes unakuta mwanangu naye mwanangu na anti mwanangu, yani unajua kuna ile za hivyo. Kwa mwanangu upo wewe unamiliki AUNTEZEKIEL sio? Hivyo anti kipindi anatoa movie yake ya kwanza ulikuwa darasa la ngapi mwanangu? Sasa mwanangu la kitamu. Mwanangu ujitosa wewe. Kwa mwanangu anakuzidi gap la miaka mingapi mwanangu? Sasa, kama 10 na kitu mwanangu. Kwa mwanangu ana miaka 13 yeye yuko form 3, yani uko ndo unazaliwa. Ya, ila kweli eti. Yaani ukija baba unasema ila kweli mwanangu, na maana nilibuge ulibinu mbinu.
Ya sasa kwamba bongo navyo vibabu jamani havina hela Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba kulia kupokezana mwache zamu yake inanukia.
Okay?
Kwa sasa kwamba kwani huyu AUNTEZEKIEL si mwizi tu kama wezi wengine jamani. Mwache akomeshwe. Mimi ameniumiza sana alivyomuumiza Ruby na bado atakuwa nao wengi tu. Si ameamua kumfuga ili aonekane ana pesa. Malipo ni hapa hapa duniani. Nyo! Anasema chozi la mtu haliendagi bure.
Kwani AUNTEZEKIEL alifanyeje? Yeye ndo alivunja ndoa?
Yani
Alivunja mahusiano ya Ruby na nani? So waliachana wenyewe. Tena Ruby si ndo alimwacha Kusa kwa sababu ya kupigana pigana nini. Ruby akaandika ujumbe mrefu akasema kuanzia leo mimi ya mahusiano sipo, siyataki tena.
Kusa akampiga mstari AUNTEZEKIEL.
Kwa baada ya kuachana, lakini japokuwa inasemekana Moze, kipindi anti bado yuko na Moze, ila alikuwa anacheza chini chini zile.
Alikuwa na date na Kusa.
Kwa hiyo huenda ndo sababu, inaweza pia ni sababu ambayo ilipelekea hivyo wakaachana na anti.
Hivi AUNTEZEKIEL alijiamini nini kusema kwamba kipindi niko na Moze nilikuwa na date na Kusa?
Sitaki kumaanisha kwamba mimi nampenda, nilikuwa nampenda kiasi gani. Kwa maana yake yani usaliti yani. Yaani tu alijisikia vibaya, sio atajisikia, alijisikia vibaya mpaka sasa hivi anajisikia vibaya.
Moze atajisikiaje?
Kwa maana yake yani ni sawa.
Alafu kauli inatoka kwa
Unajua yani mwanamke upo naye alafu akwambia unajua kipindi nilipoanza tu kumuona yule mwanaume amebadilika, nikabidi nimkubalie huyu mpenzi wangu nene sasa hivi. Umeona, kwa sababu alikuwa yani yeye anani yani alikuwa akinitukana mwanaume akinikera, anampigia yeye ananifariji nini, kwa anajisikia amani, inakuwaga hivyo yani kwamba ashachukia tumekosana mtu fulani, alafu unaweza kusema tulia kwenye ndoa tuko hivi na hivi, mvumilivu. Akasema bora tu ningeolewa na wewe. Sema hamna, sasa ushaolewa, hamna namna. Ni ipo siku nitakuja nifanye maamuzi ya ajabu, utaamini. Kwa hiyo ndio kwaga ndio hivyo sasa, nakuta alikuwa kusana na Moze, anamcheki Kusa, Kusa anamshauri, anamwambia tulia, vumilia.
mwanangu, kumbe ukiwa na mke wako alafu kakawepo ka mtu kanakovunga kinyeka na mshauri sana mke wako, kwa nako makini
Yeah. Kwa naye makini. Sasa kumjua sasa ndo kazi. Kumjua ndo kazi. Wanakuwaga ni yani ukuta wanatumia hata message, anaanza kumwambia ni ananiboa sana, yani mimi tu basi tu, yani mimi ni kwa yani ila ananikera mno.
wanafichwa.
Anamwambia hamna, sikia sikia.
Au unaweza ukanasa message, lakini zile message za yule mwanaume zikawa zinakutetea we.
Wasema kawaida tu, kumbe tu.
Kumbe aka ni majanja yakugo hivi.
Kwa hiyo analia kwa na mwanaume.
Yaani linalalia upande ule ili lisionekane lenyewe libaya kwamba huyu anajivutia kwake. Alafu sasa mwanamke likishampa yale maneno anasema mwanaume mstaarabu, sijawahi kuona mtu kama huyu.
Huyu mstaarabu huyo. Kwa hiyo ndo poa tu yani, sema tu nilibugi yani, ni wrong.
Sijui ana moyo wa aje.
Nienda wrong direction nikajikuta napotea.
Yaani mtu anamtetea mwanaume mwenzake sijawahi kuona.
Kwa hiyo ndio kidogo sana. Kwa hiyo mimi bora tu niwe na wewe, yani unakuwa ni mfariji wake yani. Unakuwa hivyo mkikosana nakupigia wewe. Bana 1 2 3. Hivyo.
Anakuwa naye alafu hata ule ufariji sasa ambao alikuwa anakufariji kwake unaokosoa hapo ndo utajuta.
Oga anapata faraja sana. Wanapata unakuta anapata sehemu faraja. Aweza akatoka kwa mwanaume ambaye alikuwa ni mkorofi, akaenda tena kwa mwanaume ambaye ni mkorofi, ni mara chache sana. Kidogo yule anatakiwa aonyeshe utofauti na yule mwanaume uliotoka kwa kwanza yule.
Kweli.
Kidogo lazima aonyeshe kuficha makucha nini hivyo. Baadhi ya vitu na vimioti.
Bwana, weka comment yako hapa chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.